Mambo vipi everybody, mimi naitwa Ricky, this is E-Talk ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani and today what we got ni kwamba kuhusiana na story nzima ya Jux na mpenzi wake Priscilla. Wawili hawa bwana walifunga ndoa weekend iliyopita, right? Na ndoa hiyo ilikuwa ndoa fulani ya surprise ikiwa na watu wachache, klasi fulani hivi. Umeelewa? Hakutaka kuwa na watu wengi sana, sijui tutatembeza michango na nini.
Alafu Jux si ndo wa hivyo
You understand? Kwa hiyo ndoa hiyo imefanikiwa kufanyika na wawili hao wamefanikiwa kuingia kwenye ndoa. Sasa mama mzazi wa Priscilla anasema kwamba kuna bado shughuli zingine zimebaki 5.
huko Nigeria sasa.
Sasa sijui ni wapi, ila shughuli 5.
Takuwa Nigeria. We, huyo mtoto anapendwa kule.
Yaani ndoa imeshafanyika. Kwa hiyo kuna shughuli zingine 5 zinafanyika. Kwa hiyo jumla hii ndoa ina shughuli 6.
Bye bye my daughter. Hivi kile Kigoma siku ile ulikuwa unamchezea Priscilla kilikuwa ni cha nini?
Kigoma kama Kigoma.
Si lazima kina aim.
Si shughuli tu.
Ina aim. Mimi nataka nikwambie haya mambo huenda yameanza zamani ila sisi hatujui.
Mambo gani?
Hayo ya Priscilla na Jux ndoa. Unajua ndoa haiwi tu hivyo vup. Ndo kama unaona.
No, hata kama ni plan lakini hazikuwa ni kitu ambacho labda cha miezi miwili au mingapi kwamba kuna ndoa kuna yani kutoka public. Wao inawezekana kawa wamenegotiate hilo.
Ndo nakwambia, unakumbuka siku tulienda wakasema waruhusu watu kuingia kule ndani?
Yeah.
Unakumbuka? Kile kigomo kilikuwa cha nini?
Yeah, sijui kwa kweli.
Zielewa. Code lazima ujue ku connect dots.
Okay. Sasa pia nataka tusogezee baadhi ya matukio ambayo yalitokea huko, na kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi sana ni swala zima la meneja wa Jux kuonekana analia kwenye harusi ya Jux, ndoa ya Jux. Nimeona mpaka Baba Levo naye amehoji kwamba inakuwaje meneja unalia, kuna nini ambacho kinaendelea kati yenu?
Kwani kuna shida mtu akilia?
Sio shida, lakini how comes?
Huh?
Yani unajua ni rare sana kuona mwanaume unalia mwanaume mwenzako kuoa, alafu kizingatia wewe, yani wewe sio kama ni kaka yako au nini, yule mwanaume anayeoa wewe ni bosi wake.
No. Nyie mna maneno sana nyie.
No. Baba Levo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, sijui kama kafuta saa hii, lakini bado upo ujumbe wake, akasema kwamba kitu kilichonishangaza kwenye harusi ya Jux ni Jux kuoa alafu meneja wake kulia. Kila nikiconnect meneja alikuwa analia nini sipate jibu. Alafu nimeona jinsi ambavyo ameandika ya Jux kwamba naandika kwamba hata ukinipeleka mahakamani
Ameandika.
double X.
Kwa hiyo unahisi amefanya makusudi?
Ni makusudi. Tunajua sisi watu wa sheria.
Au una sheria gani wewe?
Mwanasheria najua.
Aya. Tulie, tuulize sisi.
Sio, umeelewa? Sasa Baba Levo anahoji, inakuwaje meneja unalia? Unajua zile. Yaani sasa sijui kwa nini kalia. Meneja tutamtafuta jamani aweze kutueleza.
Kwani kulia ni amekuwa emotional kwamba my brother tumehasa wote tangu tukiwa vijana wadogo, tumekuwa na furahi kuona steps.
Kwa nini meneja ulie? Sasa sawa. Sawa. Ndo ulie.
Nyie na nyinyi mnapenda kukuza mambo nyinyi. Sasa kwani kulia kuna shida gani?
Sawa, wewe. Ndo ulie. Yaani okay, kwa ajili ya nini?
Analia ndio. Na hata wewe ukiwa atalia unasemaje?
Autia makofi.
Bana ni mshikaji wake, lazima afurahie kuona
Haya, sawa, ni mshikaji wake ni, lakini pengine kuna mutual relationship unasema kwamba mnakuwa watu wa karibu sana mpaka mtu anakuwa na feelings za hivi. Hiyo iko, kila mtu ana namna yake ya control hisia zake, hatuwezi kumlaumu sana. Lakini pia unaona ile vibe aliyokuwa nayo mdogo wake na Priscilla, ni mdogo wake, si ndio?
yule rafiki yake babu, yule rafiki yake Eni rafiki yake tu.
Rafiki yake yule. He! Bana, ana vibe.
Rafiki yake sana sana.
Kile Kigoma kwa kimemvuruga kabisa. Sasa jamani, huyu jamaa angebaki tu pabongo.
Alafu yule ni mtu wa vibe, kama unamfuatilia yule ni mwigizaji unajua kwa kule Nigeria.
Okay.
Kama unafuatilia movie zake, hata movie ambazo anaigiza, kuna movie ameigiza yeye na Priscilla wote wapo. Karakta yake yeye ni mbea yule, yani unajua mbea wanakuwaga na vibe na kila exactly.
Kina Juma Lokole fulani hivi.
Ndo karakta zake. Na ndo yuko hivyo, anapenda kula yule. Anapenda kula sana. Shout to Eni, alifanya ndoa izungumzwe sana kwamba hivi sasa ndo BFF wa bibi harusi anatakiwa kuwa.
Yeah.
Sio mwenzako anaolewa au rafiki yako amefanikiwa kitu fulani unamkunjia. Unatakiwa ufurahi, jiachie. Yule inaonekana ni rafiki wa yule dada sana, ndio maana unaona hata kwenye kitu muhimu kama hiki ambacho pengine wangebeba wajomba sijui nini, wamembeba na yeye. Kwamba ni mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya yule dada.
Yes, nimependa pia na nimependa Diamond. Unajua Zuchu siku alibadilisha nguo mara tatu. Nguo tatu.
Si ndo nikaa simuelewi. Nasema mbona Jux nimeona amekuja Kihindi.
Sio Jux.
I mean Zuchu amekuja Kihindi.
Zuchu. Zuchu alibadilisha nguo mara tatu.
Yaani kama ya kwake vile bila hivyo tunakwambia sasa, waza siku hiyo ya kwake inakuwaje?
Ani BFF wake pia. Mashallah.
Tunakwambia wewe hiyo siku yake inakuwaje? Yaani unaona huyu mtu kwamba ana kiu, yani Zuchu ana kiu ya ndoa, yani anatamani.
Liki ana mdomo sana.
No, ni kitu kizuri.
Liki ana mdomo sana, mimi siwezani naye jamani.
No. Sikiliza. Namaanisha kwamba ni kitu kizuri kwa sababu gani? Mtu ukiona anataka kwenda kurasimisha kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, amechoka kuzini. Maana yake sio kila mtu yuko tayari kuingia kwenye ndoa Sarafina. Zuchu amechoka kuzini, anataka kuingia kwenye ndoa.
Hiyo ulioiongea mimi nimeielewa sana hiyo.
Ipi?
Unasema sio kila mtu anataka kuingia kwenye ndoa. Ikitoka kwako naielewa zaidi.
Ndio nakwambia sio kila mtu anataka kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nataka ujue hilo swala. Kwa hiyo Zuchu alikuwa na nguo zake pale tatu, kabadilisha vizuri nini, wakafanya na photoshoot.
Naielewa zaidi.
Lakini pia nikwambia tu kwamba Zuchu aliposti picha akiwa na Diamond kwenye Instagram yake.
Sasa kwa nini Diamond hakupost?
Alafu za Zuchu pia naikafuta.
Sasa yeye Diamond kwa nini hakupost?
Tutaliongelea hilo baadaye pia.
Sema unajua Diamond vitu vingi anapostigi Insta story. Nafikiri page yake, unajua Diamond ana exposure. Ashakutana na watu mbalimbali ambao wanajua strategy za biashara ya muziki.
Strategy wapi bwana wewe? Umeenda kwenye ndoa ya rafiki yako, umeenda kwenye ndoa ya rafiki yako huko na mke wako unashindwa kuposti, mke wako kaposti.
Ni kweli, nisikize. Yule sio mke wake shekhe. Yule sio mke wake.
Mpenzi wako.
Sikia nikwambie, Diamond aliachaga kupost hata birthday za watoto wake, sijui anapost kwenye Insta story. Kama unamfuatilia Diamond, na I'm not very sure, lakini nahisi account yake anaiendesha mwenyewe. Siko sure sana, lakini nahisi anaendesha.
Yeye mwenyewe Tandale unamjua wewe.
Ehe, anaendesha mwenyewe. Sasa vitu vingi anapostigi kwenye Insta story, hata vitu ambavyo unaona hii ingekaa kwenye feed pale ingekuwa nzuri, inakuwa kama kumbukumbu. Alafu pia kitu kingine, Diamond afuti kitu chochote.
Yeye afuti. Hajawahi kufuta.
Afuti. Yaani ukishuka chini unakutana na posti za Zari, Tanasha, unakutana nazo zote chini kule.
Yo.
Nani? Yule alikuwa mpost.
Mheshimiwa.
Alikuwa mpost.
Hajawahi mheshimiwa.
Alikuwa mpost.
Kweli?
Alikuwa mpost. Yaani mwanamke wake, kumbuka kipindi kile Instagram haikuwepo, haikuwa inafanya kazi kama sasa hivi.
Kamdomo. We! Chukua hiyo sasa nakwambia.
No, mi usiku naweza kukesha nirudi mpaka posti ya mwisho ya Diamond.
Ngoja. Hivi unajua kwamba kati ya mheshimiwa na Wema ugomvi wao ulikuwa nani alimtoa mwenzake?
Yaani wewe uelewi
Ukisema kwamba Instagram ilikuwa ipo hivyo. Mheshimiwa na Wema nani alimtoa mwenzake?
mheshimiwa.
Na alimtoa nani? Sasa kama Wema na Diamond alikuwa anapostiana vile kule mtandaoni kwamba mheshimiwa ikosekane, wewe kuwa makini wewe.
Wewe kumbe we, yani wewe.
We bwana, tuheshimiane tuheshimiane.
Tuheshimiane. Subiri, ya mheshimiwa haikwenda vile, hakuwa na wewe hajapost.
Lakini akuposti sasa siku moja. Zipo.
Hajaposti.
Chukua hiyo nakwambia.
Labda peni.
Shebo baba.
Ana mishemishe.
Diamond ukifika mbinguni Instagram
Kuna yule anasema inatosha. Inatosha baba, inatosha.
yako itakuwa inakuhukumu.
Itakuhukumu.
Lakini hamna, unajua tunamuona hivi kwa sababu ni star, lakini unajua kuna watu mtaani kina KB.
Sio watu, wewe.
Na kuna watu kina KB orodha yao ni ndefu kuanzia tena wengine mpaka international, kuanzia Oman, kuanzia wapi wana watu. Na watu sio ma celebrity hao.
Huyo wewe sasa. Huyo wewe sasa.
It is what it is. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, mama KB tukiwa na nguvu za kutosha na Silent Ocean Simba wa Bahari. Tumekuletea story hii hapo kupitia E-Talk ya Rick Media Podcast yako namba ni 1.